Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni pati yetu ya pili ya ushuhuda wangu. Natamani sana kusoma neno la Mungu katika kitabu hiki cha Zaburi, Zaburi sura yake ni ya 24, mstari wake ule wa kwanza ntaruka ule wa sita mpaka ule wake wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana kuwa pamoja nasi, kuwa upande wetu, Israeli na aseme sasa. Neno linasema katika mstari wake ule wa 6, neno la Mungu linasema, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. 8. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Amena. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi, Mfalme Daudi, anasema kwamba kama si Bwana kuwa upande wetu, kama si Bwana, Israeli na aseme. Lakini leo ninakuja kusema kwamba kama si Bwana, mimi leo usingiliniona. Kama si Bwana kuwa pamoja nami kunitetea, kama si Bwana kunisaidia, kama si Bwana kurudisha uhai wangu, kama si Bwana kusema kwamba bado ana kusudi na maisha yangu, familia yangu na iseme, jamaa yangu na iseme, walionifahamu na waseme, walionipenda na waseme, wangilisema nini? Anaendelea kusema kuwa kwamba na ahimidiwe Bwana, ahimidiwe Bwana asiyetuacha kuwa mawindo. Haleluya. Ahimidiwe Bwana asiyetuacha sisi tuwe mawindo yao. Ahimidiwe Bwana asiyetuacha sisi tuliwe nyama. Ahimidiwe Bwana asiyekubali tufe kabla ya siku zetu. Ahimidiwe Bwana ambaye hakutaka mimi nife kabla ya siku ambazo aliweza kuniandalia. Ahimidiwe Bwana ambaye hakukubali niweze kuishia ndani ya mwaka 2024. Ahimidiwe Bwana aliyekubali niweze kuvuka ili usikie sauti yangu tena, ili uweze kuona uso wangu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa na utukufu. Mtunzi wa Zaburi anasema na ahimidiwe Bwana asiyetuacha sisi tuwe mawindo yao. Anaendelea anasema kuwa kwamba nafsi yetu, nafsi yake imeokoka, imeteguka kama ndege kwenye mtego. Uhai wangu wapendwa umeteguka kama ndege kwenye mtego. Uhai wangu umeponyoka kwenye mauti. Uhai wangu umeponyoka kwenye mauti. Uhai wangu umeponyoka kwenye kifo. Ndiye maana leo umeniona. Aseme Bwana asiyetuacha sisi tuwe mawindo. Mtego wa mwindaji umeteguka na sisi tumeokoka. Oh Yesu, nikulinganishe na nani Bwana? Nikulinganishe na nani Bwana wangu? Nikulinganishe na nani Bwana? Na kumbe wewe haulinganishwi. Nikufananishe na nani Bwana wangu?
Nikufananishe na nani Bwana e? Nikufananishe na nani Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi. Oh. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe, mfano wa matendo yako hakuna, hakuna. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe, mfano wa matendo yako hakuna, hakuna. Uligawanya bahari ya Shamu, hakuna Mungu kama wewe, mfano wa matendo yako hakuna, hakuna. Uliniokoa na mauti, hakuna Mungu kama wewe, mfano wa matendo yako hakuna, hakuna. Ulifukia na kaburi, hakuna Mungu kama wewe, mfano wa matendo yako hakuna, hakuna. Uliyekuwa upande wangu, hakuna Mungu kama wewe, mfano wa matendo yako hakuna, hakuna. O Yesu, mfano wa matendo yako Baba hakuna. Unayoyatenda kwetu yapita fahamu zetu. Unayoyatenda kwetu Baba yapita yale ambayo tunayoyaona wanadamu wanayotutendea. Kama si wewe Baba, ningilikuwa wapi? Kama si wewe Baba, ningiliitwa nani leo? Kama si wewe Baba, kama si wewe Baba, sauti yangu ingilisikika wapi? Oh, Yesu wangu, asante Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Bila wewe Bwana mimi si chochote. Bila wewe Bwana mimi si chochote. Chemchemi ya uzima wangu ni wewe Bwana, chimbuko la kuishi kwangu ni wewe Bwana. Najiunga na makerubi nikuabudu, najiunga na maserafi nikuabudu, najiunga na viumbe wa mbinguni nirudishe sifa takatifu, muumbaji wangu wastahili sifa. Bila wewe Bwana mimi si chochote. Bila wewe Bwana mimi si chochote. Chemchemi ya uzima wangu ni wewe Bwana, chimbuko la kuishi kwangu ni wewe Bwana. Najiunga na makerubi nirudishe sifa, najiunga na maserafi nirudishe sifa, najiunga na viumbe wa mbinguni nirudishe sifa.
Takatifu muumbaji wangu, wastahili sifa. Takatifu muumbaji wangu, wastahili sifa. Takatifu muumbaji wangu, wastahili sifa. Haleluya, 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 haleluya. Mungu ni mwema sana kwangu. Wapendwa, uhai wangu umeponyoka, uhai wangu umeponyoka, uhai wangu umeponyoka, uhai wangu umeponyoka. Mtoto wa Mungu ambaye leo naona unaweza ukawa unapitia shida ya kiafya, shida ya magonjwa, tatizo la magonjwa, ninataka kukuambia yuko Mungu, yuko Mungu aliyeniokoa, yuko Mungu aliyefanya uhai wangu uwepo leo, yuko Mungu aliyenifanya ulione leo nikimshuhudia. Yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni. Aseme, nafsi yangu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika na tumeokoka. Mtego wa mwindaji umeteguka na mimi nimeokoka. Ibilisi unashindwa, Ibilisi unashindwa, Ibilisi unashindwa. Ulitaka nife mapema, lakini sitakufa. Nitayashuhudia matendo makuu ya Mungu. Sitakufa, nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Sitakufa, nitaishi Ibilisi, ili nitangaze upendo wa Kristo kwa ulimwengu. Niambie watu vile jinsi Mungu alivyo mwema. Nishuhudie watu matendo makuu anayoyatenda Mungu kwetu kila leo. Shetani na maajenti wako umefeli. Nimeokoka, nimeteguka kwenye mtego wa mwindaji. Uliniwinda kwa njia ya magonjwa, uliniwinda Ibilisi kutaka kukata uhai wangu, lakini yuko Mungu mbinguni aliyekuwa msaada wangu. Yuko Mungu mbinguni aliyekuwa jibu katika shida yangu. Yuko Mungu mbinguni aliyesikia na kuona yale niliyokuwa ninayapitia, yale ambayo roho yangu ilikuwa inataabika usiku. Mungu aliyaona, akanitumia malaika wa wokovu, wakaja wakaniokoa. Nafsi yangu imeokoka kwenye mtego wa mwindaji, nami sasa niko huru, nami sasa niko hivi jinsi nilivyo. Wapendwa, mtoto wa Mungu, nataka nikuoneshe dawa ambazo nilizokuwa ninazitumia, dawa nilizozitumia. Niliambiwa kwamba inanibidi niwe ninadunga sindano kila siku. Hizi ni syringe hizi ambazo nilikuwa ninajidunga. Hizi hapa. Hizi hapa ni syringe ambazo nilizoweza kujidunga. Yeah. Hizo hapo. Na hizi hapa pia ni boksi za dawa.
Hizi zote hivi ni dawa, ni nyingi mno, ni nyingi mno, sijui nitakuoneshaje, ni nyingi mno, ziko nyingi no, ni hizi zote ambazo ziko humu, hizi zote ambazo ziko humu. Ndo hizo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni dawa ambazo zote zilitakiwa ziende katika mwili wangu. Ninajidunga kila siku sindano moja kwa paja, kila siku sindano kwa paja, tena najidunga mimi peke yangu. Ngoja nikuoneshe, ndo hizi hapa, ndo syringe hizi, ndo aina yake hii ambayo nilikuwa ninajidunga kila siku mimi mwenyewe, najidunga sindano kila siku. Na hizi hapa ni ndogo, maana kulikuwa na zingine ambazo nilikuwa naenda nazo jioni, maana mara nyingi nilikuwa najidunga jioni. Sasa nikiona muda wa kwenda kazini umefika, nilikuwa ninabeba sindano kazini, naenda kujichomea kazini na nakuwa naitupa huko. Ina maana kwa siku, kwa mwezi nilikuwa ninapewa dawa za kila mwezi, dawa za kila mwezi, dawa za kila mwezi. Nikawa nimejidunga sindano kuanza mwezi ule wa 12, wa kwanza, wa pili mpaka mwezi wa tatu. Ina maana nilijidunga sindano za miezi minne. Miezi minne, uhesabu kila mwezi unakuwa na siku ngapi, na ndo utahesabu hizo sindano ambazo zote nilijidunga kwenye mwili wangu. Na pia kumbuka, nimebainika nina tatizo ya pumzi. Nina tatizo ya pumzi. Kweli nilikuwa ninapumua kwa shida sana. Nilikuwa ninavutia pumzi. Pumzi naivuta. Wakati mwingine nilikuwa ninaongea nashindwa kuongea, pumzi na katika. Ya, nasikia kama ninachoka kuongea. Inanibidi tu ninyamaze kimya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiye maana mara nyingi nilikuwa sionekani kwenye mitandao ya kijamii kulingana na hali ya pumzi yangu ilivyokuwa. Lakini ashukuriwe huyu Mungu ninayemtumikia. Pamoja kwenye mitandao nilikuwa sionekani sana, lakini mahali ninapoabudu sikuweza kumwacha. Kwenye hata ibada zingine zile za ushirika nilikuwa nikienda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kumbuka kwamba tayari nimebainika nina tatizo ya kupumua, na tatizo ya pumzi ya kupumua, na pia mimi ni mjamzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaonekana kwamba niko kwenye hali hatarishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaonekana niko kwenye hali ambayo ni hatarishi kwa sababu pumzi yangu ni ndogo, sipumui vizuri, nina shida ya kupumua na pia ni mjamzito. Wale wamama ambao tayari wanaochukua ujauzito wanajua mtu akiwa mjamzito pumzi yake inakuwaje. Kwanza ujauzito na wenyewe, mtu anapokuwa mjamzito hata naye kupumua kwake kunakuwa kwa shida. Sasa tena mimi nimebainika nina tatizo ya kupumua na tena ni mjamzito. Kweli hali yangu ilikuwa sio nzuri sana. Mimi mwenyewe mwenye afya yangu nilikuwa ninaiona. Lakini pamoja na hiyo mpendwa, sindano kila siku kwenye paja langu, sindano kila siku kwenye paja langu. Ilifika muda nikamwambia Mungu, ninakuamini. Na kama ninakuamini, ninajua wewe ni mkuu kuliko mambo yote. Nikamwambia wewe ni Mungu unayeitwa Jehova Rafa. Wewe ni Mungu ninayekutumikia, wewe ni Mungu ninayekutangaza kwa ulimwengu. Wewe ni Mungu ambaye ninayekuaminisha kwa ulimwengu. Mungu, Nimechoka kudunga hizi sindano. Hivi ndivyo nilivyomwambia Mungu. Ninachoka kudunga hizi sindano, ninachoka maana mwili unakuwa unaniuma kila fasi ninadunga sindano kwenye mapaja yangu mawili. Ninachoka, mwili umenivimba, nimechoka, mwili unauma. Ninachoka kudunga sindano. Nikaenda nikanukuu maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 16 na ile Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 na ule wake wa 20. Haya maneno nikayanukuu, nikaenda nayo mbele za Mungu. Wapendwa, wakati mwingine tusiende mbele za Mungu tu kwa maneno yetu, lakini tumwendee Mungu na neno lake. Twende na neno la Mungu, tuache kwenda na maneno yetu, tuache kwenda na tatizo zetu, tuache kwenda na shida zetu. Wakati mwingine hata kama tuna shida, lakini katika ile shida tunukuu maandiko matakatifu. Tumkumbushe Mungu maandiko yake anasema nini. Tumkumbushe Mungu kwamba anasema nini kwa maandishi yake, kwa maandiko yake anasema nini. Niliweza kwenda mbele za Mungu nikamwambia Mungu, kweli mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, mimi ni hekalu lako. Kweli Mungu, mimi mwili wangu umekuwa mali yako kweli. Ngoja nisome haya maandiko ili upate kuyasikia vile nilivyoenda nayo mbele za Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 16, maneno ya Mungu yanasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hili ni neno la kwanza nililoenda nalo mbele za Mungu. Nikamwambia Mungu, mimi ni hekalu lako kweli. Hekalu lako mapaja yameoza na shindano. Hekalu lako mapaja yangu yanakuwa na madoa madoa meusi kwa ajili ya kudunga sindano sana. Mwili wangu umekuwa matobo matobo, hekalu lako limekuwa matobo matobo, mahali ambapo Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, mwili umejaa matobo kweli. Basi nikaachana na hilo neno, nikaja pia kwa huyu wa Korinto wa kwanza pia 6:19 na ile yake 20. Neno la Mungu linasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliye pewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Nikamwambia Mungu, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu na mwili wangu natakiwa ukutukuze, na umeninunua kwa thamani kubwa. Nikamwambia Mungu, mimi ni mtumishi wako, ninakutumikia mitandaoni, ninakutumikia mahali nilipo, ninakutumikia. Sasa hivi Mungu, kweli hii hali nilionayo ya pumzi ya kupumua, shida nilionayo ya kupumua, unatamani nikae kimya au unatamani nikutumikie? Nikamuuliza Mungu, hivi Mungu unaitwa Jehova Rafa, Mungu mponyaji. Hivi kinachoniponya mimi ni hawa watu nitakao washukuru au ni wewe Mungu nitakaye kushukuru? Wapendwa, imani ni ukichaa, imani ni kuchanganikiwa, imani ni ubishi, imani ni kupinga kile unachokiona, kukubali usichokiona. Hiyo ndiyo imani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni ubishi, imani ni upinzani, imani ni kuona usichokiona, hicho ndicho unachokitaka, lakini unachokiona haukubaliani nacho. Hiyo ndiyo imani. Wapendwa, nilisimama katika hali hiyo, nikawa ninamwambia Mungu maneno hayo, na nikawa nimemalizia kumwambia Mungu hivi: tangu leo sitachoma tena hizi sindano. Kama kweli mimi ni hekalu lako na mimi ni makao ya Roho Mtakatifu, na kweli nimenunuliwa kwa thamani, kwa mwili wangu nitakutukuza. Baba, hizi sindano sitazidunga tena. Huu ndio mwisho wa mimi kudunga sindano. Kama ni kufa nife. Kama wa wanadamu ndio watakaojichukulia sifa kana kwamba wao ndio wamerudisha uhai wangu. Mimi najua mwanadamu hana uhai wa mwanadamu mwingine. Wewe Mungu ndiye una uhai wa kila mwanadamu. Mungu, kama hizi sifa unataka nizipe wanadamu, au kama hizi sifa unataka nikupe wewe Mungu, basi mimi sitachoma tena hii sindano, sitachoma tena hizi sindano, basi nife na ushuhuda uweze kupotea. Unaweza ukaniona nimechanganikiwa, lakini ndivyo nilivyofanya na ndivyo nilivyo, niko mzima, sichanganikiwi na chochote. Imani ni kuonekana kichaa ya maana watu wengi waga wanatuona sisi walioko kwenye imani kuwa kwamba hatuna akili, kwa sababu tunakiamini kile tusichokiona, tunakiabudu tusichokiona, tunakiomba tusichokiona. Wanatuona tumechanganikiwa, lakini hatujachanganikiwa, tuko wazima na akili zetu timamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna akili nyingi, maana anasema katika kitabu kile cha Zaburi, Bwana anachungulia duniani aone ni nani mwenye akili atakayeweza kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya pamoja wale wenye akili za dunia na maarifa ya dunia wanaweza wakatuona vichaa, lakini tuna akili nyingi kuliko wao. Mtu yeyote anayemtafuta Mungu ana akili. Maana Mungu mwenyewe anasema mtu mwenye akili atakayemtafuta yuko wapi? Wote wameoza na hakuna amtafutaye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, nilibaki katika hali ya maombi hayo na nikasema hizi dawa sitadunga tena. Ndio maana umeziona hapa. Hizi ambazo ziko kwenye box ndio maana umeziona hapa. Mwezi ulikuwa ukifika naenda kuchukua. Ina maana mwezi wa tano nilienda nikachukua hizi mwezi wa tano hizo tatu. Mwezi wa sita nikachukua hizi zingine tatu. Mwezi wa saba nikachukua hizi tatu. Mwezi wa nane ambao ulikuwa ni mwisho niliweza kupewa hizi tatu na sirinji mbili ziko huko. Niliweza kupewa hizi tatu na hizi zilikuwa mbili, zilikuwaga na sindano mbili, sijui kama nyingine imeenda wapi, kama watoto wameichezea sijui. Hizi ndo zilikuwa pia za mwezi wa nane. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ziko boksi 12. Ziko boksi 12, ndani muko katika kila boksi muko sirinji 10 10. Muko sirinji 10, na maana siku 10. Hizo hapo zimeandikwa ziko 10. 10 hiyo hapo inaonekana 10 10. Zingine za miezi minne hizo nilizoweza kuziacha. Nikamwambia Mungu sitachoma shindano, nikawa nimesimamisha. Nikaendelea kumsihi Mungu ili aweze kuniponya, aweze kuirekebisha afya yangu. Na kweli mpendwa, namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana kwa sababu aliyasikiliza maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wapendwa, ilipoweza kufika mwezi huu wa mwezi wa sita, ilipoweza kufika mwezi wa sita, kwa sababu nilikuwa na waganga wawili ambao walikuwa wananitibu. Nilikuwa na mganga wa magonjwa na nilikuwa na mganga aliyekuwa anafuatilia ujauzito wangu. Mwezi wa tano nikawa nimeenda hospitali kuonana na mganga wangu wa magonjwa. Akawa ameniambia kwamba kwa sababu ujauzito umesogea, unataka kuzaa mwezi wa sita utazaa. Akawa ameniambia kwamba imenibidi waongeze dawa ili niwe ninadunga sindano mbili mbili kwa siku. Nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia sababu tuta Oh, Seigneur. Akawa ameniambia kwamba sababu za wenyewe kubadilisha hiyo dawa ni kwa sababu kwanza niko kwenye hatari ya kifo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakaniambia niko kwenye hatari ya kifo. Akaniambia pia ananionea huruma kwa sababu nina watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante Yesu. Akaniambia kwamba sababu ya kwanza ya yeye kuongeza dawa, niko kwenye hatari ya kifo, na sababu ya pili ananionea huruma, niko na watoto wengi. Sababu ya kufa imeonekana kuwa kwamba kwanza nina shida ya kupumua, na pia wakati wa kuzaa unahitaji pumzi nyingi sana, unahitaji pumzi nyingi ili mtoto aweze kuzaliwa. Akawa ameniambia kwamba inaonekana hata hiyo siku ya kujifungua nitakuwa nimevuja damu nyingi sana, nitavuja damu nyingi sana. Ina maana niko tu mtu ambaye niko kwenye riski ya shida yoyote ya komplikasio ya uzazi ambayo itajitokeza wakati wa kuzaa. Kumbe ni afadhali sana nichukue hiyo dawa. Na pia akawa ameniambia kwamba sababu nyingine ya yeye kuongeza hiyo dawa ni kwa sababu kuna dawa ambazo waga wanapigana hapa tulipo hospitali kwa ajili ya kupunguza yale maumivu, ili hiyo sindano itaweza kunisaidia, kwa sababu sindano ambazo nilizokuwa ninazichukua ni kama ni baada ya masaa 12, ni baada ya masaa 24. Sasa natakiwa niwe nachukua mara pili kwa siku kama masaa 28, 24, 22, 12 kwa siku, 12 kwa siku. Mara moja kwa siku ni kama 24, mara mbili kwa siku ni masaa 12 kwa siku. Kwa sababu wakati machungu yatakapokuja na nitakapojielekeza hospitali, ile dawa, hii dawa ambayo niko nadunga ya kuweza kuyayusha damu katika mwili wangu, itakapokwenda kukutanana na ile sindano nyingine ifanye kazi vizuri ndani ya mwili wangu. Mimi nikawa ninamwambia kwanza, mimi hizo sindano huwaga sizichukui. Hizo sindano zenu za hospitali za kusaidia wamama wakati wa kujifungua kwa ajili ya maumivu, mimi sikwagi nazichukua na sina haja nazo. Na kama unanionea huruma kwa sababu niko na watoto wengi, nikawa ninamuuliza sasa, unasema unanionea huruma kwa sababu niko na watoto wengi, hivi hapa hospitali watu hawafi?
Unaona akili za mwanadamu zilikoishia, akili za mwanadamu zilikoishia zinamdharau hata muumba wake. Mungu atuhurumie sana. Nikamuuliza, unasema unanihurumia mimi kwa sababu niko katika hali ya kufa, na unanionea huruma kwa sababu niko na watoto wengi tena wadogo, nitawaacha na nani? Nikamuuliza, hapa hospitali kwenu watu hawafi? Si watu wanakufa kila leo? Kama mna uwezo wa kurudisha uhai wa mwanadamu, kwa nini hawa watu wanaokufa hapa kwenu kila siku, kwa nini amko mnawahurumia hadi unihurumie mimi? Nikamwambia, hauwezi ukanihurumia mimi, wewe hauna mamlaka juu ya roho yangu, lakini yuko Mungu aliye na mamlaka juu ya roho yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mzungu akaniangalia, nikamwambia ndo hivyo, sindano sintachukua mbili, sintachukua, sina haja nazo, na wewe hauwezi ukanihurumia kwa sababu uhai wangu hautokani na wewe. Uhai wangu na wakwako kuna yule ambaye anayeumiliki. Hauna uwezo juu ya uhai wangu, na hizi sindano haziwezi zikazuia mimi nisife kama mmiliki wa uhai amesema nife. Naweza tu nikafa, hata unitibu kiasi gani. Akisema nife, nitakufa. Aliniacha kweli, nikarudi nyumbani. Hakuzidisha, hakuongeza dozi. Nilirudi nyumbani. Ilipofika mwezi wa sita, ilikuwa tariki 16 kama sijakosea, kati ya 16 au 15, nilijielekeza hospitali kwa yule mganga wangu ambaye aliyekuwa anafuatilia ujauzito sasa. Nilipofika kule, yule yule na yeye tena akaniendea kwenye masuala yale yale ya kuongeza dawa. Lazima dawa ziongezwe, nitapigwa tu sindano mbili. Nikaona sitaenda na yeye tena ubishi sana, nikamwambia haya, kama ndivyo jinsi umeona sawa. Akaandika kikaratasi kile kiordonance cha mimi kupata dawa pharmacy, akawatumia watu wa pharmacy. Lengo langu ilikuwa ni nini kukubali? Nilikuwa najua kwamba hata nikienda akaziandika nitaenda kuzichukua na nitakuja tena kuziweka ndani, sintazitumia kwa sababu ninataka nione lile Bwana atakalolitenda kwa ajili yangu, lile ambalo Bwana atakalolijibu kwa ajili ya shida yangu, lile ambalo Bwana atakaloweza kuliamua kwa ajili ya tatizo langu. Wapendwa, nilivyorudi nyumbani nikaenda pharmacy niende nichukue dawa. Ikabainika kwamba hizi dawa siwezi kuchukua hizi dawa. Waliniambia zile dawa za kuongezewa dozi ni lazima nilipe dala 150. Nikamwambia mimi dala 150 sina. Sika na kwamba nilikuwa sina, nilikuwa tu sitaki kuzichukua na sina hela za kuchezesha za dala 150 kwa ajili ya dawa ambazo sitakuja kuzitumia. Walifanya mbinu zao zote, wakanitafutia dawa za bei chini, na kunitafutia kwao hizo dawa ujanja wao wakanilazimisha, inanibidi sasa hizo dawa sitajichoma mimi mwenyewe, lazima niende kwenye kituo cha afya cha serikali niwe ninachomwa hizo sindano. Bwana Yesu asifiwe. Niwe ninachoma mara pili kwa siku. Nachoma saa 2 asubuhi, naenda nachoma saa 2 jioni tena usiku, ina maana naenda tena nachoma sindano ya pili kila siku mpaka nitakavyojifungua. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, tunaye Mungu mbinguni anayetenda. Tunaye Mungu mbinguni anayejibu. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usilie. Yuko Mungu ambaye ni msaada wako, yuko Mungu ambaye ni msaada wangu. Daudi akasema katika Zaburi ile ya 20 kuwa kwamba Wengine wanataja magari na mafarasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana. Daudi anasema wanaolitaja jina la Bwana, wale wanaotaja magari na mafarasi wataanguka bila kusimama, lakini wanaolitaja jina la Bwana watasimama tena, watasimama kwa utukufu wa Bwana. Nimesimama na leo ninakuja kukushuhudia. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, niliendelea katika hiyo hali ya kuchoma hizo sindano. Niko binadamu, nilianza kutafakari na kujiuliza maswali mengi sana ndani ya fahamu zangu. Shetani alivyo mjanja, alianza kuniingiza moyo wa uoga. Nilianza sasa kuogopa na nikaingiwa kabisa na mashaka ndani mwangu, nikajikuta ninakuwa na maswali mengi mpendwa, ambapo pia na wewe kwa wakati huu, kwa yale unayoyapitia, unaweza sasa ukawa na yale mashaka, unaweza sasa ukawa na ule uoga, unaweza ukawa sasa uko na yale maswali mengi ambayo hayana majibu niliyoweza kuyapata hata na mimi. Mpendwa, nilikuwa ninaenda hiyo asubuhi, na unajua mama mjamzito kama anakuwa kwenye siku zake za kujifungua, anakuwa amechoka sana, anakuwa ni mtu wa kuchoka. Wakati mwingine nilikuwa sipendi tena kutembea, nilikuwa sipendi tena kutembea, nasikia kuchoka, natamani tu nilale au nikae tu nyumbani kwenye kiti, siwezi tena kabisa kutembea, sitaki tena. Lakini kila siku asubuhi saa 2 naenda hospitali, nikaribia kilomita na dakika kama 7 hivi mahali hapa nilipo napo ambapo nilipokuwa naenda kudungwa sindano kwa gari. Nilisikia kuchoka sana na kuumia. Nilienda mbele za Mungu tena nikamwambia Mungu, ninasikia kutishika na kuogopa. Yale maneno ya yule mganga ambaye alikuwa ananitibu magonjwa haya ya pumzi yaliweza kunijilia, nikaanza sasa kuyatafakari, yakaanza kutumika sasa ndani ya kichwa changu. Maana nilianza sasa kupiga hesabu ya maisha yangu. Mimi ni mtu ambaye sikuwagi ninaumwa mpendwa, naendaga hospitali tu nizae, nalalaga hospitali nikizana tena nakuja kurudi nyumbani. Navochukuaga ujauzito na navozaaga sinaga tatizo, sinaga kama wanawake wengine, anapochukua ujauzito ndo anakuwa wa kuumwaumwa kila leo, hospitali ndo inakuwa kama ndo nyumba yake. Mimi sikuwagi hivyo. Nikichukua ujauzito kwanza sinaga dalili zozote za kubadilika ambazo unaweza ukanitambua wewe kwa uharaka kana kwamba mimi ni mjamzito. Ninakuwa tu kama jinsi ninavyokuaga, kama unavyoniona hivi. Hivyo hivyo ndivyo ninavyokuwa. Nakuwa na nguvu zangu, ninakuwa na afya njema, ninakula kila kitu, ninafanya kila kitu kama kawaida. Wapendwa, ujauzito niliouzaa ulikuwa wa 12, huu ambao ninakuja kutolea ushuhuda. Ni ujauzito wangu wa 12, na maana mtoto wa 12. Nilifika mahali mpendwa, nikaanza kutafakari nilivyozaa mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa 11 bila tatizo yoyote, bila hata kutibiwa. Nikafika hapa nikaanza sasa kutafakari, Mungu, ni kwa nini haya yanikute? Mwili unaumia na sindano, mwili wangu tena umerudi tena kudunga zile sindano nilizozikataa. Nimechoka na kwenda na kurudi, hizi safari ni za nini? Kama mwili wangu ni hekalu lako Mungu, kwa nini hekalu lako linazungushwa na kuchezewa kiasi hiki? Mpendwa, ilifika tariki 28 ya mwezi wa 6, tariki 27 ya mwezi wa 6, nililia sana.
Nililia sana, niko ndani ya gari, nililia sana. Kulia kwangu ninakuwa ninakumbuka yale maneno ambayo nimeambiwa kwamba ninahurumiwa, niko kwenye hali ya kufa, naweza nikafa kulingana na hali niliyonayo. Nikaanza kukumbuka watoto wangu kama mama. Nikaanza kukumbuka watoto wangu ambao nimeambiwa ninahurumiwa, nina watoto wadogo sana. Watoto wangu watabakiaje? Nikaanza kumtafakari mume wangu, atawezaje kulea watoto wote hawa katika hii miji ya kigeni ya ukimbizi ambao tulikuja. Nikaanza kutafakari kwamba mume wangu sidhani kama ataweza kulea hawa watoto. Hawa watoto watanyang'anywa na serikali, watalelewa na serikali. Siku ile nilihangaika sana ndani ya moyo wangu. Nilifika nikamwambia Bwana, ujauzito huu kwanza sikukusudia na nilikuwa sitarajii kabisa. Kama nimeulea na kukubali kuuzaa ujauzito huu ni kwa sababu ya hofu wako ndani yangu Mungu. Nisingilikuwa na hofu wako ndani yangu, ningilitoa ujauzito huu. Maana hata tunapoenda huko waga wanatuuliza, umepanga, umefurahia? Unaposema ufurahii tu anakuambia njoo utoe, kama unataka kutoa njoo utoe. Utatoa. Ina maana kwao kutoa ujauzito si kitu chochote, ni kama tu mwiba, kama vile jinsi tulivyokuwa tunatoa funza kwenye miguu yetu, ujauzito unatoka. Nikaweza kumwambia Mungu, kwa nini umekubali nipokee ujauzito huu ambao nilikuwa siutarajii, nilikuwa bado siupangilii, nilikuwa bado siuhitaji. Nikaanza kumwambia Mungu, ni mara ngapi nimefunga na kuomba ili nikwambie maombi yangu ni kwamba unifunge, sitaki tena kuzaa, niishie watoto hawa. Nilianza kuomba Mungu ili aweze kunisimamisha kuzaa nilipozaa mtoto wangu wa 9. Lakini kuna yale ambayo Mungu alinionyesha. Nikaomba tena kwa mtoto wa 11. Lakini Mungu umekubali tena nizae mtoto wa 12. Umenipa ujauzito wa 12, lakini ninayoyapitia yananitisha, yanakuwa makubwa sana, yamenizidi, yamenilemea. Kwa nini umeacha haya yanipate? Mpendwa, nilisikia kulia sana na kuteseka. Nilifika mahali nikakumbuka, nikasema, Mungu wangu, kwa nini ulikubali mimi nije Canada na mama yangu aende Amerika? Labda ningilikuwa hata sehemu moja na mama yangu, mama yangu angilinilelea watoto wangu. Watoto wangu watabaki na nani? Nikamwambia Mungu, kwa nini umenipa ujauzito wa jaribu? Kwa nini umenipa ujauzito huu? Wapendwa, nililia sana siku ile. Nikaja nikarudi nyumbani, nikapumzika. Nilipokuwa nimepumzika mahali, nilipewa wimbo ambao unasema, ukiwa umesimama mwenzangu, ukiwa umesimama mwenzangu, usiwe kama popo si ndege, usiwe kama popo si ndege si mnyama. Simama imara, Simama imara, siwe kama popo si ndege, siwe kama popo si ndege si nyama. Nikaja nikashtuka, nikaanza kutafakari kwa nini nimepewa huu wimbo. Lakini pamoja niliweza kujikuta kwenye ndoto niko naimba huo wimbo, hayakufanya yale machungu na msongo wa mawazo niliyokuwa nao kuwa kwamba usimame. Nilianza kupanga jinsi gani nitakavyowakusanya watoto wangu ili niweze kuwaachia usia mimi kama mama yao. Maana niliyaona ninayoyapitia sijawahi kuyaona tangu nizaliwe. Na maneno ninayoambiwa kwamba ninahurumiwa na niko kwenye uangalizi, niko kwenye riski, niko kwenye hali ya kufa, kulianza kufanya kazi ndani ya kichwa changu. Nikaanza kupanga, basi takapofika wikendi nitakusanya watoto wangu ili niweze kuambia yote ninayoyapitia na niweze kuambia jinsi gani wanavyotakiwa waishi na jinsi gani watakavyoweza kuwalea ndugu zao. Asante Yesu. Basi ilifika tariki 28, kesho yake tena nilijielekeza huko hospitali ili kwenda kuchoma ile sindano. Walinibadilishia, wakaanza kuniambia asubuhi niende kule kwao wanichome, lakini ile ya jioni walinifundisha niwe ninajichoma mimi peke yangu nyumbani. Basi nikawa ninafanya hivyo, asubuhi naenda wananichoma wenyewe, jioni najichoma ile nyingine hapa nyumbani. Ilipofika hiyo tariki 28, bado nilibaki tu kwenye tafakari na msongo wa mawazo uliokuwa unanilemea. Nilibaki tu kwenye tafakari ya kuona mauti na kifo mbele yangu. Nilibaki tu kwenye hali ya kuwaza jinsi gani watoto wangu watakavyoishi na kulelewa, jinsi gani mume wangu atakavyoweza kuweza kuwalea wa watoto wote peke yake. Mpendwa, siku hizi mbili zilikuwa siku kwangu za mahangaiko sana na matabaniko katika maisha yangu. Zilikuwa siku za kusononeka, zilikuwa siku za kuwaza, zilikuwa siku za msongo wa mawazo, zilikuwa siku za mimi niko ninaona tu kifo mbele yangu. Maana ndani mwangu nilikuwa nimeingiliwa sasa na roho ya uoga ambayo sasa hii ilikuwa kama tishio kwangu na ilikuwa kama sehemu ya kwanza sasa kutikisa imani yangu. Lakini namshukuru Mungu tena kwa siku hiyo niliweza pia kulala, kupumzika siku ya tariki 28. Nilikaa mahali ninapumzika. Katika hali hiyo hiyo ya kutafakari, tena ule wimbo ukanijia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza niliona mahali nilipokuwa ninalala, nikawa nimeona kama watu wawili wamekuja, ni wanaume ambao wananishika mkono na wanaanza kwenda nami, wanaanza kunielekeza na wanaenda na mimi.
Lakini nikawa ninaona mume wangu anakuja mbio na kuwakataza kwamba mnampeleka mke wangu, mnaenda naye wapi? Oh Yesu, uko wabie Papa, uko wabie Masia, uko wabie Mungu wangu, uko wabie Yesu, uko wabie. Kwenye usingizi nikatoka kwenye hiyo hali ya kuota hivyo. Kwenye hali hiyo hiyo ya usingizi nikaja nikapewa tena wimbo ule ule, ukiwa umesimama mwenzangu, ukiwa umesimama mwenzangu, we siwe kama popo si ndege, siwe kama popo si ndege si mnyama. Simama imara, simama imara, siwe kama popo si ndege, siwe kama popo si ndege si mnyama. Nikaja nikashtuka, nikamshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu, nikaweza kutafakari neno katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 mstari wake ule ambao ni wa 16. Nikaweza kulitafakari lile neno ambalo imani ndiyo ngao ya kuweza kuzima mishale yote ya ibilisi shetani. Nikaona neno hili linakuja kunisimamisha imara. Ngoja katika imani yangu nisimame, na mishale ya moto ya huyo adui ibilisi itaweza kuzima. Uofu wote utaniondoka, uoga wote utaniondoka. Ya yote yaliyopangwa na kutarajiwa na maneno ya watu hayatapata nafasi. Nikaanza kuyatengua sasa yale maneno yote, nikaanza kutengua yale mawazo yote yaliyoweza kuwa yananikabili. Msongo wote wa mawazo ule nikaanza kutengua kwa damu ya Yesu. Basi ilipofika tariki 30, najua ilikuwa siku ya Jumapili na tulikuwa na ibada kanisani kwetu. Nilikuwa kama mhudumu siku ile, mtoaji wa neno, na pia nikawa msimamizi, na pia nikaongoza kipindi cha sifa na maabudu, na pia mimi huwaga ninasimama katika hali ya kuimba nyimbo za kwaya kanisani. Basi nikamshukuru Mungu kabisa, ile hali yote ya unyonge na udhaifu ikawa imeniondoka, nikawa nimefanya ibada kabisa kwa nguvu na kwa ujasiri siku hiyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wapendwa, huyu Mungu ni wa ajabu sana. Mawazo ya Mungu si mawazo yetu. Mpango wa Mungu si mpango wa mwanadamu. Mawazo ya Mungu si mawazo ya mwanadamu. Matendo ya Mungu sio matendo ya mwanadamu. Wapendwa, nimekuambia ujauzito niliokuwa nao ni wangu wa 12, ni mtoto wa 12 ambaye niliweza kujifungua. Niliteseka sana kwenye ujauzito. Nilipitia changamoto sana ya kupumua. Nilipitia changamoto sana za kuchoma sindano ndani ya mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilifika mahali nilikuwa ninashindwa hata kuhudumia kwa kasi jinsi nilivyokuwa au kwa urefu jinsi nilivyokuwa ninahudumia zamani. Nilikuwa najitahidi, wakati mwingine hata kanisani nilikuwa nafanya nikihudumu nakaa kwanza chini kulingana na hali ninayojisikia. Nasikia pumzi nakata, pumzi nashuka, pumzi ni kama itazima, ni kama motere ambayo nataka kuzima vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namshukuru huyu Mungu. Ilivyofika siku ya 29 mwezi wa 6, nikawa nimefanya huduma zote kanisani vizuri, tukawa tumemaliza, tukawa tumekaa, tukafika jioni, tukafika usiku. Ilipofika saa 6 usiku, ina maana tariki 30 sasa, nikawa ninasikia kama tumbo ninakwenda kuharisha chooni. Nikaenda chooni, ni kama ninaharisha. Nikaenda tena chooni, ni kama ninaharisha. Nikaenda tena chooni, ni kama ninaharisha. Wapendwa, Mungu ni wa ajabu sana.
Yale usiyoyaweza Bwana anaweza, yale tusiyoyaweza Bwana. Kweli yale tusiyoyaweza Bwana Yesu we anaweza, yale tusiyoyaweza Bwana anaweza, yale usiyoyaweza Bwana wangu we anaweza, yale tusiyoyaweza Bwana anaweza. Hakuna jambo lisilowezekana, yote kwa Mungu yawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana, yote kwa Mungu yawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana, yote kwa Mungu yawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mtoto huyu ambaye nimepitia mazito, sikuweza kusema yote kwa ajili ya muda. Nikiongea yote yataweza kufika hata masaa 3, lakini kwa kukatakata na kufupisha, angalau twende kwenye hili lisali moja na nusu au kwenye lisali moja na dakika kadhaa. Mpendwa, niliona mambo ya ajabu sana ya kustajabisha. Watoto wangu wote hawa 11 ambao tayari nilikuwa nimewazaa. Mpendwa, nilikuwa ninasikia machungu kama wanawake wengine wanavyosikiaga. Na machungu yenyewe yalikuwa yanachukua muda mrefu, yanaweza akachukua hata masaa 8, masaa 6. Bwana Yesu asifiwe, masaa 7, masaa 10, kadiri na mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtoto wangu huyu niliyemzaa, ambaye niliteseka kiafya, na Mungu akaona vile nilivyokuwa nimesimama imara, na Mungu akaona vile jinsi ambavyo sikuiacha kabisa kazi yake na kusema kwamba mimi ni mgonjwa. Sikusema kwamba nisimamishe kazi ya Mungu, niache kazi ya Mungu iharibike. Nilisimama pamoja na unyonge wangu, pamoja na uchovu wangu, pamoja na maumivu ya mwili. Paulo akasema katika kitabu kile cha Warumi sura yake ya 12 mstari wake wa kwanza, Paulo akasema itoweni miili yenu kuwa dhabihu, maana hii ndiyo sadaka, maana hii ndiyo ibada yenye maana. Tutoe miili yetu kuwa dhabihu mbele za Bwana, maana hii ndiyo ibada yetu yenye maana. Ni nani awezaye kutoa mwili wake kuwa dhabihu mbele za Mungu? Ajizabihu kumtumikia Bwana katika hali na mali, asimame kumtumikia Bwana katika hali niliyokuwa ninaiishi. Mpendwa, jua kwamba pumzi, kila kitu ambacho mwanadamu anachokifanya ni kwa sababu hii pumzi iko, ni kwa sababu hii pumzi inafanya kazi, ni kwa sababu hii pumzi inatupa nguvu, ni kwa sababu hii pumzi iko vizuri. Lakini mimi ya kwangu ilikuwa na matatizo, ya kwangu ilikuwa na shida, lakini sikunyamaza kwa ajili ya huyu Bwana, lakini sikunyamaza kwa ajili ya huyu Baba, lakini sikunyamaza kwa ajili ya huyu muumba wangu. Sikufunga kinywa changu, sikufunga kinywa changu hata siku moja, sikufunga kinywa changu kwa ajili ya Bwana. Kanisani nilikuwa ninafanya kazi, mitandao mingine ya WhatsApp nilikuwa ninafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nina mitandao nyingi, niko kwenye magrupe mengi ambayo niko, nikipewa huduma nasimama. Kama ni huduma ya neno nitatoa, kama ni ya maombi nitatoa, kama ni ya nyimbo nitaimba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisani sasa ndo usiseme kila siku niko full time kwa huduma ya Mungu, kwanza siku ya Jumapili mpaka Jumapili. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, nilianza kusikia hiyo hali ya kwenda chooni, ya kwenda chooni, ya kwenda chooni. Ilivyofika majira ya saa 7 mwendo wa saa 8 kasoro, Nikawa ninajihisi kabisa vibaya, ninataka kujifungua. Niliweza kuambia mume wangu twende hospitali. Na kweli tulivyoenda hospitali muda wa saa 8 nikazaa. Ina maana machungu masaa mawili. Na katika haya masaa mawili siwezi nikahesabu masaa mawili yote haya kana kwamba nilikuwa kwenye hali ya maumivu. Hapana. Hapana. Ina maana niliweza kupatwa tu na maumivu wakati ule ambapo sasa nataka kujifungua, ambapo mtoto sasa ni muda wa mtoto kuweza kuzaliwa. Ni hapo sasa niliweza kusikia sasa maumivu. Bwana Yesu atusaidie sana. Namshukuru Mungu sana. Sana sana, namshukuru Mungu sana. Na namshukuru Mungu sana zile damu ambazo niliambiwa kuwa kwamba nitavuja damu nyingi sana. Niko kwenye hali ya kuvuja damu nyingi sana. Hizo damu hazikuonekana. Hazikuonekana. Wenyewe walishangaa. Hiyo hali ya kufa, sikukufa tena. Mimi niliyekuwa ninahurumiwa, ndo mimi huyu ambaye niko ninaongea na wewe nakuja kukupa ushuhuda. Sikukufa, ninaishi. Hizo damu za kuvuja kana kwamba nitamwagika damu nyingi sana, sikuziona, sikuziona. Ni kama vile tu jinsi ninavyozaaga watoto wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Machungu yenyewe ya kuzaa siwezi nikayahadisia kana kwamba nimepitia machungu ya uzazi. Siwezi nikayahadisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, mpendwa mtoto wa Mungu, nimekuja kusema na wewe katika ushuhuda huu ili nikutie moyo, nikwambie kwamba Mungu wetu anatenda, Mungu wetu anafanya, Mungu wetu ni mzima, Mungu wetu anaishi. Huyu Mungu tunayemwabudu anaishi. Ni wewe tu na imani yako. Simama imara katika imani yako. Mtumainie Mungu katika 100% kwa 100. Usimweke Mungu 50%, mweke Mungu 100%. Mungu wetu ukimweka 100% atatenda, kwa sababu hakuna kingine ambacho umekitegemea. Umemtegemea yeye peke yake. Haujamweka nusu, umemweka Mungu aliyekamilika. Na kweli Mungu wetu amekamilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Yale ambayo wanadamu hawawezi kuyafanya, mpendwa, nikwambie kwamba Mungu wetu anaweza na Mungu wetu yuko kazini. Leo nimekuja kuchangia na wewe maneno haya mpendwa, kwa sababu nimeponywa na Yesu, kwa sababu nimeokolewa kwenye mauti, kwa sababu kaburi limefunikwa, kwa sababu yale yote niliyokuwa ninayatafakari na ya kuwaza watoto na mengine yote, yote yameshindwa. Sasa niko na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale yote niliyokuwa ninayatafakari kana kwamba sasa ndo kifo kimekuja, ninataka kufa. Mpendwa, sikukufa, niko hai, nipo. Nimetamani sana kuja kusemezana na wewe, labda na wewe uliniuliza, ulinitafuta, ulikuwa na maswali mengi kwa ajili yangu, lakini nilikuwepo. Hayo ndiyo niliyokuwa ninayapitia. Nimalize na wewe kusoma neno la Mungu katika kitabu hiki cha Luka, Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, sura yake ya 17 mstari wake ule wa 16 na ule wake wa 18. Neno la Mungu linasema, akaanguka. Ngoja tuanze ule wake wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. 16 inasema, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. 17 inasema, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? 18 na ndo mwisho nasema, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, habari hizi ambazo tumezisoma ni habari za wale wakoma 10 ambao waliweza kutakaswa na Yesu, walioweza kumlilia Yesu, wakapaza sauti, wakamwambia awahurumie ili aweze kuwaponya ukoma waliokuwa nao. Na kweli Yesu akawaambia, nendeni, nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Lakini neno linasema pamoja walipoenda, walipokuwa njiani, Waliona wametakasika, lakini aliyerudi kuja kumpa Mungu utukufu anaonekana ni mtu mmoja. Yesu anauliza wale wengine tisa wameenda wapi? Yule mmoja alipoona alirudi ili ampe Mungu utukufu. Na aliporudi kuja kumpa Mungu utukufu, alipomkuta Yesu alianguka miguuni pake akamtukuza Bwana, akipaza sauti ya kuweza kumshukuru Mungu. Yesu akasema walikuwa 10, wengine 9 wako wapi? Hawakuonekana kuja kumpa Mungu utukufu na kuja kumrudishia Mungu utukufu na kuja kumrudishia Mungu utukufu. Narudi ili kumwambia Mungu asante. Narudi kutangazia ulimwengu kuwa kwamba yuko Yesu anayetenda, niliyemuita, niliyempazia sauti kama hawa wenye ukoma, niliyemlilia nikamwambia kwamba hizi dawa sitazitumia tena. Na Yesu amenitegua, na Yesu amenifanya niwe hai, na Yesu amefanya uhai wangu ufanye kazi, na Yesu amefanya tena mpaka leo ninaishi na nipo, si kufa, ninaishi tena nipo. Sikuweza kuendelea na dawa, lakini ninaishi. Yale yote ambayo wanadamu waliyatarajia kwangu wayaone, hawakuyaona. Ninamshukuru Mungu, ninamtukuza Mungu, ninamrudishia heshima na utukufu. Ninamwambia asante, ninasema anastahili, ninasema hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye, mponyaji mwingine, tumaini langu, msaada wangu, tegemeo langu, tumaini langu, kimbilio langu ni yeye muumbaji wangu, aliyenifanya leo nisikike, aliyenifanya leo nionekane, aliyenifanya leo tena unisikie na unione. Ninamrudishia sifa na utukufu, maana bila yeye nisingilikuwepo, bila yeye asingilikuwa Mungu kuwa pamoja nasi. Israeli naseme sasa, asingilikuwa Mungu kuwa pamoja nami, Israeli naseme sasa. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, waweza kuyaona haya ambayo ninakutangazia hapa ni machache, lakini kwangu ni makubwa. Waweza kuyaona ni madogo na hayana thamani, lakini kwangu ninayathamini. Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi ya 111, ili niweze kumaliza na wewe. Zaburi ya 111 mstari wake wa kwanza na ule wake wa pili, neno la Mungu linasema, haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. 2 nasema, matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezwayo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nitamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote, barazani pa watakatifu nitamtukuza Bwana, kwa sababu matendo ya Mungu ni makuu sana, nayo yaonekana na kupewa thamani kwa wale wanayopendezwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mungu ni makuu, nayo yafikiriwa sana na wale wapendezwayo nayo. Hao ndio wanaoyafikiri ili kuja kuyashuhudia mbele za watu. Nimefikiri Mungu amenitendea. Nimefikiri asingilikuwa Bwana ningilikuwa wapi? Nimefikiri mangapi Bwana amenivusha na kunitendea. Amenibariki mtoto, ameniongezea familia, amenilinda, ameponya pumzi yangu, ameniokoa na maandalizi yote mabaya yaliyokuwa yanatarajiwa yatokee katika maisha yangu. Ninayafikiri matendo makuu ya Mungu katika maisha yangu. Ninalisifu jina la Bwana, ninalibariki jina la Bwana, na ninashukuru sana kwa sababu Mungu amenipa nafasi hii, kwa sababu nilikuwa ninapanga mara kwa mara, lakini nilikuwa sifikii kuweza kutoa ushuhuda wote huu. Ushuhuda huo wa mwanzo, ule wa mwanzoni wa jinsi gani pumzi yangu ilivyoweza kufunga na Yesu akaja akaniponya katika mauti hayo.
Ushuhuda huu nilipata msukumo kabla ningali mjamzito. Moyo wangu ulinisukuma niweze kulishuhudia hilo, lakini nikaona kwamba hapana, nitakuja kuyashuhudia yote nikijifungua. Nami namshukuru Mungu, namtukuza Bwana, nalirudishia sifa na utukufu jina lake, yeye aliye mwaminifu na mkamilifu, asiyehesabu na kutazama madhaifu yetu na mapungufu yetu, lakini kwa rehema zake na huruma zake anatutendea yaliyo makuu, na lisifu jina lake. Namshukuru kwa sababu amenipa nafasi hii ya kuja kusikika tena mbele zako, ili uweze kujua mawili matatu niliyoyapitia nyakati zote hizi zangu za ukimya ambazo ulikuwa unioni. Tumshukuru Mungu kwa kufunga kipindi. Ninakushukuru Mungu, ninakutukuza. Ninarudisha utukufu na sifa na heshima mbele ya kiti chako cha ufalme, nikisema uhimidiwe na kushukuriwa, maana wewe ni Mungu unayetenda mambo ya ajabu ambayo wanadamu hawawezi kuyatenda. Ninakushukuru kwa sababu umeweza kujibu maswali niliyokuwa nayo. Ninakushukuru kwa sababu umeniponya. Ninakushukuru kwa sababu umenipa nafasi ya kuweza kutoa ushuhuda huu ambao ibilisi shetani alikuwa akiufunga. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kunipa mtoto tena ndani ya familia. Ninakushukuru kwa ajili ya kuweza kunivusha na kunipa uzima nilionao leo. Sifa na utukufu ni zako. Ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako ulioweza kuonesha kwangu Baba, pale nilipoweza kusimamisha dawa na ukawa upande wangu ukanisaidia na ukanipa uponyaji na ukanipa na afya njema. Utukufu na heshima zirudi kwako, maana wewe ni Mungu wangu. Hakika wewe ni tegemeo langu, wewe ni kimbilio langu, msaada wangu unaonekana tele wakati wa mateso. Ninakushukuru kwa sababu umenijibu. Sifa na utukufu na heshima zirudi kwako Baba. Acha kila yeyote atakayesikiliza ushuhuda huu iwe sehemu ya yeye kuona matendo makuu yako, iwe sehemu ya yeye naye kupokea ushuhuda kutoka kwako, iwe sehemu ya yeye naye kuona ukimtendea na ukimjibu kama ulivyonijibu. Ushukuriwe Baba na utukuzwe, maana wewe ni Mungu wetu. Tuviche, tulinde chini ya damu yako tuishi. Zaidi ya yote utupe moyo wa kukutegemea na kukuamini 100%. Funika msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, mapenzi yako Baba yaweze kutimizwa kwake, makuu yako yazirike na kuonekana katika maisha yake. Ni kwako Yesu tunaamini na kutegemea yote. Amen. Mungu atubariki. Mungu awe fungo letu katika maisha yetu ya kuishi hapa chini ya jua. Asante sana. Shalome, ubarikiwe na Bwana.